Barnaba, leo ni harusi ya Barnaba. Bahati nzuri tumekutana na baba mzazi kabisa wa Barnaba. Heshima yako mzee wangu.
Heshima yangu nzuri sana, nashukuru Mungu.
Tunafurahi pia kukuonana na wewe. Leo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa, hatukuwahi kukuona hata mara moja.
Na mimi nafurahi pia kufika hapa ili kushuhudia harusi ya mwanangu kwa hapa.
Sawa, labda pengine unazungumzaje usiku leo wa Barnaba?
Usiku wa leo kwa kweli ni furaha kwenda mbele, ni furaha tupu yani, nafurahi sana. Ninafurahi ujio wa kufika hapa.
Sawa, Barnaba ni mtoto wako wangapi?
Barnaba ni mtoto wangu wa kwanza. Amezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 1991.
Bwana bwana.
Yeye anaitwa Elias Barnaba.
Elias Barnaba.
Kwa hiyo Barnaba ndo mimi hapa baba mzazi.
Lakini pia sasa hivi tunamuita Bwana Muhammad, si ndio?
Muhammad kaingia kwenye imani ya Kiislamu.
Okay.
Sio mbaya lakini.
Sio mbaya. Nataka kufahamu pia kuhusiana na mkwe wako, labda pengine jinsi ambavyo umempokea. Najua leo ni siku ambayo pia ni sahihi, labda pengine Watanzania wafahamu labda jinsi ambavyo umempokea Raya ambaye pia ni mkwe wako. Unaozungumziaje kuhusiana na mkwe wako?
Kwa kweli mkwe wangu ni mtu mzuri tu, na wenyewe wamekaa wamechunguzana tabia mpaka kufikia hatua ya kushibana, kusema sasa wanafunga pingu za maisha, manake ni watu wameshakaa na kuzoeana tabia zao. Wakaona sasa pana haja ya kumrudia Mungu kufunga pingu za maisha, na ndio leo hitimisho la ndoa yao takatifu.
Okay, sawa. Unazungumziaje swala la kijana wako kutoka kwenye imani ambayo alizaliwa kwenda kwenye imani nyingine? Kitanzania tunakuwa kuna ugumu kidogo kwa kijana wa kiume kutoka kwenye imani yake kwenda kwenye imani nyingine. Hii kwako imekuwaje kwa mruhusu kijana wako?
Kwa kweli kwa swala la imani huwa mtu kama mtu au mtoto kama mtoto akishakuwa kufikia umri wa utu uzima ana maamuzi kamili ya kuamua imani yoyote atakayependa kuingia. Sasa huwezi kumlazimisha, kwa sababu maisha ya kibinadamu hasa kwa Mungu hakuna dini, kwa Mungu kuna heri wenye moyo safi ndio atakaomuona Mungu.
Okay.
Lakini kwa dini, kwa Mungu huwezi kusema mimi nilikuwa kwenye dini hii. Dini haimfikishi mtu mbinguni, ila matendo matakatifu ndio atakayemfikisha mtu mbinguni.
Okay. Sawa sawa. Kuna baadhi ya wazazi huwa wagumu sana kwa watoto wao. Mtoto akisema mimi nataka kutoka kwenye imani hii kwenda kwenye imani nyingine, inakuwa mpaka mzazi anamwambia huwezi kuwa mwanangu tena, toka nyumbani kwangu hivi. Wewe unawaambiaje wazazi wa aina hiyo?
Wazazi wengine naona mimi ninavyoona, yani mtoto anapokuwa ana maamuzi ya kuingia kwenye imani yoyote aliyoipenda. Aliyoipenda, kwa sababu hakimu wetu ni Mwenyezi Mungu, ndo atakayejua ni yupi yuko sahihi na yupi ambaye hayupo sahihi. Lakini ile kumpangia usiende huku usiende huku ni ubinafsi, kwa sababu anayekukataza pia hajui usahihi wa Mungu uko vipi.
Sawa mzee wangu, tusikuchoshe sana. Steve huyu hapa. Steve, mambo?
Evening, fine.
How are you? Hujui Kiswahili Steve? Jamani.
I'm not used to. I'm not used to talk Swahili.
Eh? How you can speak Swahili?
Yeah. No, I don't feel to talk Swahili. English is my language.
Why?
I like it.
You like?
Okay, how do you feel today?
I feel good. I feel proud of my father. Every day my father is proud. So I think today is a very good day for him. And today he's very, very happy. And he's always happy.
So you don't proud is your language.
I also proud is my language. I'm always proud of everything what I do and what my parents do. So I'm always proud. I'm always happy. I don't want to be sad every time.
Okay. Okay, sir. Enjoy yourself.
Thank you.